Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Haleluya, maana Bwana Mungu Mwenyezi. Haleluya, maana Bwana Mungu Mwenyezi.
Rémunérateur de ceux qui le cherchent. Aïe, aïe, aïe. Dans ma détresse, j'ai crié à l'Éternel. Dans ma douleur, j'ai parlé à mon papa. Il n'est pas resté indifférent à ma requête. Et il ne m'a pas donné le dos comme le monde le fait souvent. Eh oh. Dans ma détresse, j'ai crié à l'Éternel. Dans ma douleur, j'ai parlé à mon papa. Il n'est pas resté indifférent à ma requête. Et il ne m'a pas donné le dos comme le monde le fait souvent. Il m'a vu, il m'a tendu la main, il m'a dit ne t'inquiète pas. Il m'a vu, il m'a tendu la main, il m'a sorti de cette fosse. Oh mon Jésus, tu es tellement bon. Oh mon Jésus, tu es tellement bon. Rémunérateur de ceux qui le cherchent, l'abri de sans force, tu es le repos de mon âme, mon havre de paix. Oh mon Jésus, tu es tellement bon. Oh mon Jésus, tu es tellement bon. Rémunérateur de ceux qui le cherchent, l'abri de sans force, tu es le repos de mon âme, mon havre de paix. Oh mon Jésus, tu es tellement bon. Oh mon Jésus, tu es tellement bon. Oh mon Jésus,
Nde yango nazwaki conseil mpona bato ebele.
Kweli Mungu alikuwa ananisaidia, nilikuwa nakutana na wamama wazuri.
Nazala kokutana na bamama malamu.
Na imshukuru Mungu
Nakumisi Nzambe
kukuwa na mama mzuri.
kozala na mama malamu.
Unaona kifo cha Yohana
Omoni liwa ya Jean
ni kwa sababu mtoto mwanamke alikuwa na mama mbaya.
mpo mwana wana azalaki na mama mabe.
Juu mama angekuwa mama mzuri, kama angeelezea kama mtoto wake aseme aende achinje kichwa cha mtu amletee msaada.
Mama soki mama wana azalaki mama malamu, mbele ayebisaki fille na ye te akende koyebisa ke bapesa ye moto ya Jean.
Sikia mama mbaya katika Biblia. Pale aelezea hata mtoto wake omba inchi, omba kitu fulani, anaelezea kichwa tu cha mtu kenye hakitamfai, bora tule mtu atoke duniani.
Olie ayebisa mama mwana na ye ke osenga ata ndambo ya mboka ubi eloko mosusu, me ake kosengaka motu ya Jean.
Mama mbaya. Lakini sisi tuko wamama wazuri.
Mama mabe.
Sisi ni wamama wazuri kwa sababu tunamwamini Kristo.
Biso toza malamu mpo tondimeli Yesu.
Amen. Kwa sababu Biblia inasema
Mpo Bible elobi
Mungu alimweleza Shetani,
Nzambe ayebisaki Satan,
unamdanganya mwanamke,
okosi mwasi,
na katikati ya huyo mwanamke
na kati ya mwasi wana
ndio kutatoka atakaye kuponda kichwa.
nde ekobima oyo akobeta mutu.
Jipige kwanza hapa mama.
Mibeta na tolo,
Jiseme kwanza, mi mama niko mzuri kweli.
nga mama naza malamu.
Amen. Katikati ya mwanamke kutatoka atakaye kuponda kichwa.
Na kati ya mwasi wana nde ekobima oyo akobeta mutu.
Kwa sababu Mungu aliona si wa mama ni watu wa lazima.
Mpo mama amonaki biso bamama toza bato ya litomba.
Na ndio pale akufanya. Mungu alikuwa na uwezo wa kutuma hata manabii na manabii, lakini Mungu aliona hawezi tuma nabii kushindia Kristo.
Nzambe alingaki atinda basakoli, me Nzambe amoni ke ebongi abima atindaka tinda mwana na ye moko nde abotamaki na kosangisa mabe te.
Na ndio Yesu alikuja kuzalika bila kuchangiwa uchafu. Akakuya kuingia ndani ya tumbu ya mama.
Aye kokota na kati ya libumu ya mama.
Ule mama mwenye wewe unakuwa na Jona sio wanakuwa wanatudharau, sio mama tunadanganywa na shetani, lakini Mungu alikuwa kutia mimba ya Kristo ndani ya mama
Nde yango tomikosaka ke bayo bamama bazalaka pete kokosama.
bila kwa uwezo wa mwanaume,
Me Yesu abima na kati ya libumu ya mama na makasi
lakini kwa uwezo wake Mungu peke yake. Mungu angefanya hata miujiza Yesu tu atokee tu kutoka mbinguni akashuka duniani.
ya Nzambe. Me Nzambe azalaki na makoki ya koloba ke ya kosalaka Yesu abima na likolo.
Lakini Mungu aliona kwa sababu si wa mama tulipoteza heshima duniani.
Me Nzambe amonaki ke biso bamama tobungisi respect na biso na mokili.
Na yeye Baba anaona kama tuko watu wa heshima kwake.
Nde ye amoni ke toza bato ya motuya ya liboso na ye.
Na ndio pale alifanya Kristo azaliwe mtumbu ya mama.
Nde yango andimaki ke Yesu abotama na kati ya libumu.
Juu heshima ya mama irudi.
Oh, po respect wana ya mama ezonga.
Juu wale wenye kudharau mama waone ile heshima ya kusema umebarikiwa Mariamu.
Ebongi baoyo bazalaki kotiola yo baloba ke opambolami mama.
Lakini Yesu aliona kwao haikutosha.
Me Yesu amonaki ekoki te.
Wanawake tu walikuwa wanakamatiwa tu, manake sio watu.
Basi baza kozwa bango lokola baza bato te.
Na huyo mwanamke mwenye wako anakamata kama sio mtu,
Na oyo mwasi oyo bazozwa lokola aza motu te,
kama biko ba ministre,
soki aza ministre,
ni mama ndio alianza kumfundisha gisi ya kuikaa, gisi ya kila kitu.
nde mama nde abandaki na ye na liboso kolakisa ye ndenge ya kofanda.
Lakini akisha koma naona mama ni kitu bure.
Me ntango asi akoli nde akomona mama aza motu eloko.
Na ndio mtu mwenye amempatia mafunzo ya kila aina,
Nde oyo apesa ye baconseil, kolakisa ye makambo ebele.
mwalimu wake wa kwanza mdunia.
Maître na ye ya liboso na mokili.
Ndio Yesu pale alienda kwenye kisima.
Yesu akendaki na libulu.
Tulisikia mahubiri inge naisha,
Toyokaki mateya oyo semaine passée.
akakutana mwanamke Msamaria.
Akutanaki na mwasi ya Samaria.
Yote ile alikuwa anapenda kuonesha ukuu mama ni nani.
Oyo wana nyonso elingaki elakisaki Kolakisa ya mama eza
Na mwanamke Msamaria hakuikaa, alienda tangaza Injili.
na oyo mwasi ya Samarite wana akendeki kosakola sango malamu.
Amen. Lakini haiko njo kwenye tuko.
Eza kuna te nde esika tozali.
Hiyo nipenda tu kuonesha mama ujue heshima yako uko nani.
Nalingaki kaka nalakisaka yo mama oza nani,
Mtu asikudharau.
moto atyola te.
Amen. Neno yetu ya leo, kichwa cha neno
Liloba na biso ya lelo mutu
inasema katika kutenda mema
na kati ya kosala malamu
kuna malipo.
lifuti ezali.
Katika kutenda mema kuna malipo.
Na kati ya kosala malamu lifuti ezali.
Na katika kutenda mabaya kuna malipo.
Na kosala pe mabe lifuti pe ezali.
Ukitenda mema una malipo yako,
Soki osali malamu lifuti
na ukitenda mabaya una malipo yako.
pe soki okosala mabe
Ni kwako wewe peke kuchagua nitende mema wala nitende mabaya.
epa na yo nde esika
Amen.
ya kotala nasala malamu.
Lakini watu wa kutenda mabaya wanakuwa wanaishia pabaya. Ni watu kila siku wanalia. Ni watu kila siku wanajutia. Amen. Lakini watu wa kutenda mema
Yo na kosala malamu
kila siku hata uzao wao wanakuwa wanavuna ile mema ya wazazi wao.
mikolo nyonso bana wana bafutamaka na bolamu ya baboti na bango.
Mwajuma anashuhudia kila siku, anasema banduku, kama tuko tunaanza kukua hivi ni kwa ajili ya mama yetu.
Sœur na biso alobaka mikolo nyonso soki toza boye mpona bolamu ya mama na biso.
Ndio kutenda mema kuna malipo.
Nde kosala malamu lifuti ezali.
Najua si wote ni watoto wa Mungu hapa tunatendaka mazuri, haleluya.
Nayebi ke biso nyonso toza bana na Nzambe tosalaka malamu.
Wale wa kutenda mabaya sio mweye, ni wale wenye viko kule.
Bao bakosala mabe baza awa.
Lakini kama uko hapa ange rudia katika njia.
Mais soki oza awa, sala bokebi, zonga na nzela.
Rudia katika njia kusema nitende mema.
Zonga na nzela oloba nabanda kosala malamu.
Juu kesho upokee malipo.
Olobi ozwa lifuti.
Haleluya, watoto wa Mungu. Tunaenda kusoma Biblia yetu.
Tokei kotanga
Tunaanza na Wafalme wa Pili 20.
Deuxième Roi 20.
Nisamee sama mko na kawia macho na niangaishi. Tunaanzia 1 mpaka 7. Nasoma kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Mlango wa 20. Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Tena nitazizidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru. Nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Naye Isaya akasema, toeni mkate wa tini. Wakautwaa wakauweka juu ya jipu, naye akapona.
Bwana wa majeshi, Mungu wa uwezo, Baba wa ushindi, jioni ya leo niko mbele yako, mbele ya watoto wako. Nahitaji uniongoze. Peke yangu siwezi kujua nitasema nini, kutafasiri nini. Nahitaji uwezo wa Roho Mtakatifu ukishuka Baba, kuleta ndani mwangu neno lako likae Na wewe peke yako ulitafasiri Mungu wangu. Acha Roho Mtakatifu aniongoze, acha Roho Mtakatifu alete amani ndani ya watoto wako, acha Roho Mtakatifu alete mawazo ya kila umoja mahali hapa Mungu. Acha neno hili Baba likajenge, likazame ndani ya moyo ya kila umoja kama vile nanga izamavyo baharini. Bwana, ninakuomba Mungu wangu, ninakukaribisha Kristo Mwokozi, uje Baba useme na sisi kwa huruma na upendo wako Baba. Amen. Tunaona katika Biblia Hezekia gisi aligonjwa.
Tomoni na Bible ndenge Ezekiel abelaki.
Hezekia aligonjwa kanser
Ezekias abela cancer.
na akapata neema ya mtumishi wa Mungu kwa kumwelezea Mungu, anasema atengeneza, anatafuta kufa.
Azwaki ngolu ya mosali na Nzambe koya koyebisa ye ke abongisa mpo akokufa.
Ni neema uone wanakuletea ujumbe kusema tengeneza, siku zako zinaisha, ni neema.
Eza ngolu komona bazoyebisa yo ke obongisa mikolo na yo elingi esila.
Ndio nawaelezea kutenda mazuri, Mungu anakumbukaka.
Nde yango nazoyebisa kosala bolamu Nzambe akanisaka.
Kama Hezekia angekuwa mtu wa kutenda mabaya, Mungu angemtumia hata ujumbe.
Soki Ezekias azalaki mutu oyo akosala mabe, mbele Nzambe atindelaki ye mutu akoya koyebisa ye te.
Hezekia aliposikia ujumbe ya kwamba atengeneza atakufa, yeye kutengeneza juu atakufa, alililia Mungu kusema amponye.
Ye abongisaki te koloba ke Nzambe abikisa ye.
Kwa sababu Biblia isema Samuel alikuwa kingaliki na mission anataka afanyizie familia yake,
Ntango mosusu azalaki na makanisi oyo akosala mpona famille na ye.
wala alikuwa na mission juu ya kutengeneza mji wa Yerusalemu.
Obi azalaki na mission ya kobongisa mboka ya Jerusalem.
Akaona sama ile projet alikuwa yeye haiyafanyika,
Amoni oyo projet azalaki kokanela nano ekokisami te.
akamlilia Bwana,
Alelaki Nzambe,
akamlilia Bwana,
alelaki Nzambe.
na Bwana akamsikia,
Nzambe ayoki ye,
Bwana akamponya.
Nzambe abikisa ye.
Kwa maajabu,
Ya kokamwa,
Mungu alikuwa na ile uwezo wa kusema tu amponye, kusema tu unapona Hezekia.
Nzambe azalaki wana koyebisaka Ezekiel yo obiki.
Hii natafuta kugusia tu kidogo, ni kwa sababu leo tunaishi tuko tunasema manabii wanazidisha, manabii wanazidisha, wanakuwa wanafanya hivi na hivi, wako wanafanya dhambi. Lakini unasikia katika Biblia gisi nabii alichukua mkate,
Awa tozotala na kati ya Biblia ndenge profete azwaki lipa.
anikamata mkate akautia kwenye kidonda kyake, kidonda kikapona.
Azwaki lipa atie na kati ya pota na ye, pota na ye ebika.
Lakini ukisoma hapa haiko fasi yote alitumia ile mkate.
Mais soki otangi awa okotala esika nyonso te nde bazo utiliser lipa wana.
Lakini leo tu manabii wetu ni kusema wanatumia kitu kimoja kwa kila mtu.
Mais ya kokamwa lelo nde baprofete bazozwaka eloko moko nde bazosalela na mutu nyonso.
Njo kwenye kuko make tuseme mabadiliko pale abiendane.
Nde changement ezali wana po ezokutana na te.
Ile tutaiongeleaka siku ingine.
Wana tokosololaka yango mokolo.
Lakini leo tuko juu ya kutenda mema.
Mais lelo toza mpona kosala mbula.
Hezekia akamwomba Mungu,
Ezekiel abondelaki Nzambe,
Mungu akamponya.
Nzambe abikisa ye.
Mungu akamwelezea mtumishi wake, stop, usiende tena kwa nchi yako, chunga kwanza mtumishi wangu apone.
Nzambe ayebisa ye ke ozela nano mosali na ngai abika.
Ndio tujue kama Mungu anatumikaka ni kati ya watu wengine wenye tuko tunaona. Mungu anatumikaka na sie ni kupitia watu wengine.
Nzambe asalaka na bato oyo koleka na kati ya bato tozomona.
Hezekia alimuomba Mungu, Mungu angemponyesha peke yake kwenye aliomba Mungu pale.
Ezekiel alingaki abondela wana Nzambe abikisa ye.
Lakini Mungu aliona hapana, kuna mwenye hiyo kazi mwenye alishatia duniani, na njoo akamwelezea, rudia uende umponye.
Nzambe amoni ke eza na mutu oyo mosali na ye oyo azoutilize akende koyebisa ye
Amen.
Nzambe akokufa.
Ndio pale tujue na Mungu naye iko na jeshi lake kama vile wa duniani nao wako na majeshi yao.
Nzambe ebongi toyeba Nzambe aza na basoda na ye.
Ndio sasa anaweza kukutumia mtu na mzarau, kumbe unapoteza nani? Baraka yako.
Nzambe akoki kotindela yo mutu otyoli ye nde obungisi mapamboli na yo.
Kumbe ni mzuri usikilize,
Nde yango malamu koyoka,
uchunguze.
sosola,
Juu Yesu anatuelezea mtawatambua ni kwa matendo.
mpo Yesu alobi bokoyeba bango na misala na bango.
Mtu mbaya ukishaona matendo yake ni mabaya, njoo pale katala kila kitu kyake.
Mutu mabe soki omoni bizaleli na ye mabe, boya biloko na ye nyonso.
Mbele sikiliza, kisha uchunguze.
Liboso yoka, siko nsima discerner.
Wala kuitaita watu oh, ni mashetani. Acha, chunguza mbele kama unajua huyo mtu ni shetani.
Avant nano oloba na bato, yo sosola nano eloko wana eza ya solo.
Hezekia akapata neema
Ezekia azwaki ngolu
kwa ajili ya kutenda mema.
mpona kosala molamu.
Akumwelezea Mungu nikumbuke juu niko mfalme.
Ayebisaki Nzambe, kanisa nga mpo naza mokonzi.
Alimwelezea tu Mungu nikumbuke Baba, nilienda sawasawa na mapenzi yako
Ayebisaki ka Nzambe, kanisa nga natambolaki ndenge maloba na yo elobi.
na nilitenda mema.
Me nasalaki malamu.
Kulia yake alimwelezea Mungu vitu hivi
Ayebisaki Nzambe
vitu viwili, nilienda sawasawa na mapenzi yako
makambo mibale. Natambolaki lolenge ya mokano na
na nilitenda mema Mungu.
nasalaki mpe bolamu.
Mtu njo anajijuaka mwenyewe. Mtu njo anajijuaka mwenyewe.
Mutu nde amiyebaka ye moko.
Kama uko unaenda sawasawa na gisi Biblia inasema Mungu anataka, wewe njo unajua.
Soki ozotambola lolenge liloba ezoloba, yo omiyebi.
Na kama uko unakaa hapo unafichika tu watu kisha nyuma unafanya vya kwako, Mungu iko anakuona.
Me ntango mosusu yo okoki kofanda wana ozobomba makambo na yo, me Nzambe azomona yo.
Sijui siku nyingine utamwelezea Mungu kumbuka, atakumbuka nini? Mabaya.
Nayebi te soki mokolo wana, mokolo mosusu okoki koloba Nzambe kanisa ngai, sikoyo akokanisa na malamu oyo to ndeni.
Kumbe tutende mema.
Tosala bolamu,
Haleluya, toto wa Mungu. Tunaenda kusoma
toke kotanga,
leo, tutaona tu watu wenye walitendea Mungu mema. Mungu alikuwa anawatendea nini?
tokotala baoyo basalelaki Nzambe bolamu, Nzambe abandaki kosalela bango nini.
Hapa kunakuwa ni wafalme wale wale wa pili.
Na deuxième roi wana kaka,
Wafalme wa pili 4,
deuxième roi 4,
unasoma 8
otangi na 8
mpaka ukipenda unaenda mpaka 17,
na 17.
ila mimi nitaongea.
Ngai nakoloba kaka
Hapa ni habari ya mwanamke Mshunami.
awa eza sango ya mwasi ya Sunami.
Mwanamke Mshunami
Mwasi Sunami
alikuwa ni mwanamke mwenye heshima,
azalaki mwasi ya lokumu,
alikuwa ni mshefu.
azalaki chefu mokonzi.
Bandu, kumbe mwanamke kulikuwa mashefu mwi dunia tu.
Nzoka nde depuis kala bakonzi ya basi bazalaka.
Alikuwa ni mtu jeshi, shefu mama.
Azalaki moto azo na kati ya soda mokonzi.
Wakati Elisha alikuwa anapita pita kwenye njia,
Ntango Elisha bandaki kotambola na kati ya nzela,
ule mama alikuwa anamkaribisha nyumbani kwake.
mama wana azalaki koyamba ye na kati ya ndako na ye.
Mama akaona gisi ule baba anapitaka,
Mama amoni ndenge papa wana alekaka.
anaangalia huyu mtu sio mtu wa kawaida.
Mama atali ye amoni moto wana aza moto ya normal te.
Huyu mtu anapita kila siku hii njia yetu, huyu mtu sio wa kawaida.
Oyo moto oyo alekaka na nzela na biso mikolo nyonso, oyo moto wana aza momesano te.
Akaelezea mume wake,
Ayebisi mobali na ye,
naona kama mtu anachoka.
namonaka moto oyo alembaka.
Sijui kama huyo mama alikuwa anaenda kumuita Elisha, alikuwa anaenda kuikala kwanza chini ya mti kulupango yabo juu apumzike ende, njo sijui.
Nayebi te soki Elisha banda kokende kofanda na nzete ya Na se ya nzete ya lopango na bango mpo abanda koyeba ndenge azoya kolemba.
Juu Biblia iongee yote kwa nini alikuwa anapita pita hiyo njia.
Bible elobi eloko te mpona nini abanda koleka na nzela wana.
Ila akamwelezea mume wake, naona huu mtumishi tumjengee naye chumba hapa kwetu.
Nde mwasi ayebisi mobali na ye, ebongi oyo mosali na Nzambe totongela ye mwa chambre awa na epa
Gisi atakuwa akipita omakwa na lala hata hapa kwetu basi.
ntango akobandaka koleka abanda kolala awa epa na biso.
Na ndio vile mwanamke mume wake akasikia.
Nde yango mobali ayoki conseil ya mwasi na ye.
Ukitaka kusoma ni Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka unaanzia 8 mpaka 17.
Soki olingi otanga eza na deuxième roi.
Wakafanya gisi mwanamke alitaka, njoo gisi bwanake alifanya.
Basali ndenge mwasi ndenge alingaki, nde yango basali yango wana.
Ilikia kubidi kwa sababu mtumishi wa Mungu alianza kulala pale, akaona kama ule mama kwa nini anabahudumiaka yaonaka hata mtoto.
Nde yango mosali na Nzambe abanda kolala wana mikolo nyonso. Sikoyo alobi, mama awa mbona namonaka azalaka na bana te.
Mtumishi wa nabii akamwelezea hana mtoto.
Mosakoli ayebisi ye azalaka na bana te.
Akasema kweli.
Alobi solo.
Ule mama angekuwa anatuma watumishi njoo ndio ahudumie nabii. Sasa nabii angejua story. Angekuwa anatuma watumishi njoo ndio ahudumie mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu angejua kitu.
Soki abanda kotinda ba travailleur nde bakende kosunga Elisha, mbele ayebaka eloko te.
Lakini kwa sababu yeye alijifanya mama wa nyumba
Ye moko amisalaka mama ya ndako
kuhudumia wageni wake,
koservir bapaya na ye.
na njoo mtumishi wa Mungu alikuja kujua iko hai,
Nde yango Elisha ayebaki ndenge azali mama wana.
na akamuita
Abengi ye,
akamweleza, mama, mbona sione watoto?
atuni ye, mama, boni namoni bana te?
Akamwelezea sina.
Ayebisi ye, naza na bana te.
Akamwelezea siku kama hii
Ayebisi ye mokolo lokola lelo
utakuwa kuna mtoto.
okozala na mwana na maboko.
Mama alijibia tu mtumishi wa Mungu,
Mama ayanoli ye mosali na Nzambe.
usinidanganye.
Ayebisi ye kokosa ngai te.
Juu mama alikuwa yetu, maini yake ilikuwa ishaisha.
Mama ye elikya na ye ezalaki esi esili.
Sasa ni mtu mwenye anamfurahia huyo baba,
Aza moto asepeli na papa wana.
alimsaidia fasi ya kuwa analala mtumishi wa Mungu.
Asungi mosali na Nzambe esika kolala.
Kisha anakia kumwelezea sema mwaka wenye uko nakuja kama mwezi utakuwa na mtoto.
Nde ayebisa ye ke mbula ezoya na mwa lokola oyo kozala na bebe.
Aliona ni kitu cha maajabu.
Amonaki eza likambo,
Kwake alikuwa anaona kiwezekani.
amonaki eza ekoka.
Na njoo alimwelezea mtumishi wa Mungu,
Nde ayebisi mosali na Nzambe,
usinidanganye.
kokosa ngai te.
Na akanyamaza lwake.
Atika kimia na ye.
Basi ilifika hiyo mwaka gisi mtumishi wa Mungu alimwelezea, mama akakuwa na mtoto kwenye mikono.
Nde yango ndenge liloba na Nzambe, mosali na Nzambe alobaki na mbula wana, mama solo azwaka mwana na maboko.
Mema. Mema.
Bolamu.
Unawazia mama alipata mtoto je, ni mema.
Mama wana azwaki mwana wana mpona bolamu.
Kukaribisha.
Koyamba bato.
Unapokea mtu usiyemjua.
Koyamba moto oyebi ye te.
Hakujua hata kama ni mtumishi wa Mungu.
Ayebaki te soki aza mosali na
Ukisoma hata Mwanzo 18,
soki
Wafalme wa Pili 4 sura ya 4 8 mpaka 17.
Deuxième Roi 4 8.
Ukiangalia Mwanzo 18
Soki otali na Genèse 18
1 mpaka 6,
1 6,
Abrahamu alipokea wageni bila kujua kani malaika.
Abraham azwaki bapaya, ayebaki te soki baza ba ange.
Amen. Haleluya. Na wema wa Abrahamu ndio alitumana akajua kama Sodoma iko natafuta lungula.
Na mpona bolamu ya Abrahamu nde ayebaki ndenge Sodomo na Gomora ezokende kozika.
Mema, katika kutenda mema kuna malipo ndugu zangu.
Siko na kosala malamu lifuti ezali.
Ni wengi katika Biblia walimtendea Mungu mema na wanadamu mema, walipata malipo.
Eza na Biblia mingi basala bolamu mpona Nzambe, mpona bato, Nzambe afuta bango.
Sikuona hata mtu mmoja mbiblia mwenye alitenda mema Mungu alimuacha.
Namona ata moko te na Bible oyo asala bolamu Nzambe atika ye.
Hata ukiangalia Jonathan alimtendea Daudi mema, Daudi hakumuua Jonathan.
Jonathan asalaki bolamu na Davidi, siko Davidi ki Jonathan te.
Mema wa ndugu yangu, mema inalipa watoto wa Mungu,
Bolamu efutaka.
mema inalipa wa mama yangu.
Bolamu efutaka.
Tutende mema na tufundishe watoto wetu kutenda mema.
Tosala bolamu mpe tolakisa bana na biso ndenge ya kosala bolamu.
Tutende mema, tufundishe watoto wetu kumjua Mungu,
Tosala bolamu mpe tolakisa bana na biso ndenge nini ya kosalela Nzambe.
wajue gisi wataenda na Mungu.
Bayeba ndenge nini bakotambola na Nzambe.
Kesho itawasaidia,
Lobi ekosunga bango,
kesho itawajengea.
lobi ekotongela bango.
Haleluya, haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Haleluya, kondoo za Mungu.
Amen.
Tunaenda kusoma Kutoka. Tunaenda kusoma Kutoka
Tozotanga na Exode
35
35,
29.
35 28.
Tunasoma kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda wote, waume kwa wake, ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda kuleta kwa hiyo kazi ambayo Bwana aliamuru, alifanya kwa mkono wa Musa. Amena.
Amen.
Hapa ukianza Mwanzo hii 35,
Soki otangi na Genèse wana 35,
mimi nasoma tu kwa kugomboa muda. Ukianzia ku 20
soki obandeli na 20
mpaka unafika 29, ndio utajua historia mzuri.
tina kokoma na 29, nde okoyeba histoire malamu.
Manake wote walimtolea Mungu kwa moyo wao moja,
Baoyo nyonso basalela Nzambe na motema na bango moko,
iwe mwanamke iwe mwanaume.
azala mobali azala mwasi,
Hakuna Mungu mwenye alikuwa anasema wewe ni mwanamke sadaka yako sitaipokea.
eza na motu te abanda koloba yo oza mwasi na kozwa makambo na yo te.
Wote walikuwa wanamtumikia Mungu gisi Mungu alitaka
Baoyo nyonso bazala kosalela Nzambe ndenge Nzambe azalaki.
kwa moyo moja. Hiyo ni kutenda tu mema.
Oyo wana eza kosala bolamu.
Kutenda mema ndugu yangu kuna malipo.
Kosala bolamu ezalaka na lifuti.
Usiseme tu nachekaka tu na watu. Eske unatoa sadaka
Eske
yenye utamwelezeaka Mungu nikumbuke kama Hezekia?
obonjaka makabo soki okoki kokanisa Nzambe koloba kanisa ngai.
Unaweza kuwa uko unacheka na watu lakini mikono yako inaifunga kukua boxer.
Okoki koseka me maboko na yo eza ya kokangama.
Hata kupatia mtu mai uko unaona kama vile haiwezekani.
Ata kopesa mutu mai ozomona lokola ekoki te.
Kupatia mtu mkate uko unaona hii mkate yangu ningekula mimi peke yangu.
Kopesa mutu lipa ozomona lipa oyo mbele naliaki yango oyo nga moko.
Hapana, watoto wa Mungu.
Eza boye te.
Katika kutenda mema pia tukumbuke sadaka.
Na kati ya kosala bolamu ebongi tosala pe na makabo.
Juu Mungu atatukumbukia kila kitu.
Nzambe akokanisa biso na nyonso.
Sadaka haiko tu kanisani.
Makabo eza kaka na église te.
Hata kupatia jirani ni sadaka.
Ata kopesa voisin eza makabo.
Ukisoma mu Biblia utakutanisha wengi walikuwa wanafanya sadaka zako ni kusaidia watu nje.
Bamosusu soki otangi na Biblia bazala kosunga mingi, bazala kosunga bato libanda.
Na Mungu alikuwa anawakumbukia kwayo.
Nzambe azala kokanisa bango na o wana.
Amen. Tuenda kusoma Matendo ya Mitume. Hiyo niko natafuta tu kuwaonesha gisi ya mazuri Mungu anakumbukiaka mtu kumazuri.
Wana tozolakisa ndenge Nzambe akanisaka mutu na kati ya bolamu.
Tunasoma Matendo ya Mitume 9:36 mpaka 40. Tunasoma kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Na wanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa mwanamke. Huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Matendo mema na sadaka alizozitoa. Amen. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata alipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwenda kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorkasi wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Amen. Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Hapo ni Dorcas
Wana eza Dorcas
juu ya matendo mazuri.
mpona misala na ye malamu
Ye alikufa,
akufaki,
wajane wakalia,
ba veuve balelaki,
mitume wanalia,
basakoli balelaki,
watu wote wenye walikuwa wanasaidia wanalia,
bato nyonso abanda kosunga bango babanda kolela.
na wakatuma watu mbio kwenda kumkosesha mtumishi wa Mungu amani.
Batindaki moto akende kozangisa mosali na Nzambe kimia.
Na Petro akusita,
Petro adutaki te,
akakuja mbio.
ayaki noki.
Kama uko hapa, uko mtoto wa Mungu,
Soki oza mwana na Nzambe,
unasikia mtu anahitaji msaada wa maombi,
oyoki moto azolela, aza na posa ya lisungi ya mabondeli, kozela te,
usisite, usisite, mtoto wa Mungu, muombeye.
bondela mpo na ye.
Usijiangalie uko aye, muombeye.
Komitala oza ndenge, bondela mpo na ye.
Juu yale maombi anakuelezea, nisaidie maombi, itaenda kutenda kitu.
Ntango wana koyebisa yo sunga na mabondeli, ekokende kosala.
Sema wewe utajua, lakini Mungu wa mbinguni anajua.
Ntango mosusu yo oyebi te, me Nzambe ayebi.
Sema huyo mtu anatokea kuelezea, Sauli yombaka nilipata mabadiliko.
Motu wana ntango mosusu akoya koyebisa ntango obanda kobondela nazwa changement.
Petro angesita,
Soki Petro adutaki,
Dorcas angelamuka.
mbele Dorcas alamukaki te.
Lakini Petro alipoenda mbio na akamlilia Mungu, akasikia sauti ya Petro,
Ntango Petro akei azokima, Nzambe ayoki mpe mongongo ya Petro, Pierre,
ndio Tabita alilamuka.
nde yango Dorcas alamukaki.
Kwa sababu watu walilia kwa mema yake,
Bato balelaki mpona bolamu na ye
kwa sadaka alikuwa anatoa.
na makambo azalaki kokaba.
Alikuwa mwema na anatoa sadaka.
Azalaki malamu mpo azosunga,
Juu hata kanisa ya Mungu inahitaji sadaka.
mpe eglise eza na posa ya makabo.
Piko wenye wasiojiweza wanahitaji sadaka yako.
Eza na bato bazokoka te, basengi, baza na posa ya makabo na yo.
Tenda mema juu Mungu akumbuke siku moja.
Yenye ulitendaka yale akumbuke hata kilio kyako.
Ta mokolo kolela, Nzambe akokanisa ata mokolo moko osala bolamu.
Tunaenda kumalizia.
Tokende kosukisa.
Naona saa yetu inaenda.
Namoni heure na biso ezoki.
Tunaenda kusoma kipande cha mwisho Luka. Tunasoma Luka 16. Luka 16 unaanzia ku 19. Ukitaka unaenda mpaka ku 31. Mimi sitasoma, nitasema tu. Ila wewe soma Luka 16 unaanzia 19 mpaka 31. Hii ni habari ya watu watenda mabaya na watenda mema.
Oyo eza sango ya bato basalaka malamu na
Sikiliza mtoto wa Mungu, habari ya watu wabaya na watenda mema.
yoka sango ya bato mabe na bato malamu.
Tenda mema ili Mungu akulipe.
Sala bolamu, Nzambe akofuta yo.
Na ukitenda mabaya una sehemu yako
Mpe soki okosala mabe mpe esika na
ya mateso.
esika ya pasi.
Hii ni habari ya tajiri na maskini.
Oyo eza sango ya bozwi na mobola.
Lazaro aliteswa.
Lazaro anyokwamaki.
Lazaro alikuwa anakula vitu vya kumwangikia makombo yenye wanaacha.
Lazaro abanda kolela, akozala kolia biloko bazobwaka.
Hakuna siku tajiri alikumbuka kusema wamutileta Lazaro msani wampe.
Ata mokolo moko te oyo mozwi wana akanisa Lazaro bapesa biloko ya malamu.
Bile walikuwa wanamwanga njo benye yeye alikuwa anakula.
Biloko bazokende kobwaka, ye nde abanda kolia.
Paka alikuwa na vidonda mwilini paka imbwa iko na mulambula.
Azalaki na bapota na nzoto ti mbwa ebanda
Lakini tajiri na utajiri wake alishindwa hata kumbeba basi hospitali kwenda amtunzisha hata hiyo vidonda.
Mabe sikoyo oyo bozwi wana, ata koloba ke nakende komema moto oyo na hôpital batraite ye, ezalaki te.
Lazaro akakufa.
Lazare akufi,
Tajiri naye alikufa.
na mozwi mpe ye mpe akufi.
Jua hata ukuwe na mali, hata ukuwe hai, mwisho utakufa.
Ata ozala na bozwi, oza na biloko nyonso, suka suka
Si wote ni wasafiri wageni.
biso toza baleki nzela.
Wakati tajiri alikufa,
Ntango moto ya mbongo akufaki,
akaenda paka kuzimu.
akei ti na lifelo.
Akaona Lazaro anamkumbatia Abrahamu mkifua.
Amonaki Lazaro aza na Abrahamu,
Iko mahali pa raha,
aza esika ya kimia,
yeye iko mahali pa mateso.
ye aza na esika ya pasi.
Jiwaze, Biblia inasema aliomba hata Lazaro afanye kidole tu, kale katoni ka maji katoke hapa mkidole, anywe
Ayoka ndenge abanda koyebisa Lazaro ke apesa ye ata
litanga moko ya mai.
goutte ya mai esunga ye kuna azalaki.
Ni mateso ya namna gani tajiri anaenda kupata?
Eza pasi ya ndenge nini oyo mozwi azalaki nango.
Lakini Lazaro alipanguza machozi na Bwana.
Me Lazaro ye Nzambe apangusa ye mpisoli na ye.
Tutende mema watoto wa Mungu,
Tosala bolamu.
ili siku moja hata tutakapokufa Mungu atukumbuke.
Mokolo moko tokokufa, Nzambe akanisa biso.
Ili siku moja Mungu akumbuke hata uzao wetu.
Ata mokolo moko Nzambe akanisa mabota.
Ili siku moja Mungu akumbuke hata nchi zetu.
Mpo Nzambe akanisa ata mboka na biso.
Unajua jua kutenda mema inaweza linda hata nchi zetu.
Mpona kosala malamu ekoki kobatela ata bamboka.
Lakini kutenda mabaya inaweza tuletea mabaya sana mu mainchi.
Kosala mpe mabe ekoki kotia mpe mabe na mboka na biso.
Juu Mungu anaweza angalia baba watu hata niko na bafanyia vyote abapendanake biko tu saba nyama.
Nzambe akoki kotala alobi, ata na kosalela bango nini, bato oyo balingana te bazala lokola banyama.
Batu wa machukichuki tu akiona mwenzake anapata kakitu anaua.
Ata nyama elingaka moninga na ye, bato bazalaka kaka na koyinayina.
Na anaweza fungula mlango wa kila mateso.
Mpe okoki kofongola porte ya mabe ya ebele.
Kumbe tukue watu wa kutenda mazuri.
Tozala bato ya kosala bolamu,
Tuwaziane mazuri.
tokaniselana malamu,
Tuhurumiane.
tozala na
Tupendane.
toyokela na mawa,
Tumpende Mungu
tolingana mpe tolinga Nzambe
na kutoa sadaka.
mpe na Kaba mabonza.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki.
Nzambe apambola biso.
Baba mtakatifu wa watakatifu, Baba yangu, acha neno ili Mungu kila mahali litakaposikilika, uguse watoto wako, usaidie kila umoja, kwa kila umoja kurudia katika njia nzuri, katika njia ya kutenda mema, ili siku moja tukumbuke kama vile Hezekia, katika kujua kusaidia wengine, katika kujua kunyenyekea chini ya miguu yako, katika kujua gisi gani tutatembea, gisi gani tutakuwa. Baba, tusaidie Mungu, saidia kondoo zako Papa, saidia kondoo zako Mungu, waende kama vile utakavyo Baba. Ni kupitia damu yako ukazidi kutenda yaliyo mema na kusema nasi mara tena kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amen.
Ntango mokili eboyaka te, ntango lola etatolaka ye, ntango mokili efingaka te, ntango lola etombolaka.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Nalingi Yesu bayeba kombo ya Nzambe na ngai, Nzambe oyo abenga ngai, alapa ndai ya kotikanga te. Nalingi Yesu bayeba kombo ya Nzambe na ngai, Nzambe oyo apona ngai, nasalela uta bomwana na ngai.
My Lord. J'ai envie de pousser de cris de joie, my God. My Lord. Si tu es dans la souffrance, chante ces cantiques. Si tu as des questions qui n'ont pas de réponse, chante ces cantiques. L'Éternel descend aujourd'hui. Il est Dieu.
Nalingi Yesu bayeba kombo ya Nzambe na ngai, Nzambe oyo abenga ngai, alapa ndai ya kotikanga te. Ah, nalingi Yesu bayeba kombo ya Shilo na ngai, Nzambe oyo apona ngai, nasalela uta bomwana na ngai.
My God.
Ah, ntango akitaka na eklesia, ah, papa eh. Banjelu babeta ngonga, eh, ngonga azomemanga na nkembo. Ay, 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 ay. Atangisaki makila, ah, mpo na ngai, ah, mpo na ngai. Nazomata neti mpongo.
Sala maboko boye, ozomata, on y va, monte encore. Plus haut, plus haut, plus haut.
Alongolaka soni ya bomoi na yo, ya bomoi na yo, asalaka na ngonga. Alongolaka soni ya bomoi na yo, soni ya libota na yo, asalaka na ngonga. Eklezia etinda nzembo, Kosekwa. Yeah. Alongolaka soni ya bomoi na yo. Asalaka na ngonga. Alongolaka soni ya bomwana na yo, soni ya maladi na yo, asalaka na ngonga. Hey, atalaka motema, atalaka motema, asalaka na ngonga mpona yo. Akitaka na nkembo, akitaka na nkembo na kati na eklesia. Hey, apesaka mafuta, apesaka mafuta, Nzambe na Ana mpona yo. Ye akanisaka bana, akanisaka ngai, ye asalaka na ngonga. My Lord Jésus, hey! Banjelu babeta ngonga. Ngonga. Bima na kati ya nkunda. Nakanisi ekulusu.
Ça, c'est une bonne nouvelle pour toi, Yokango. C'est pour toi.
Lazaro aza kosekwa.
Lelo, aujourd'hui même, maintenant même. Lève les mains plus, on y va.
Alongolaka soni ya bomoi na yo. Hey! Asalaka na ngonga. My Lord, alongolaka soni ya bomwana na yo, soni ya maladi na yo, asalaka na ngonga. Eh, eh.
Lève les mains, atalaka motema, lobango. Plus haut, atalaka motema. Tango mokili ezofinga, lui regarde dans ton cœur et il voit tout.
Loba, afongolaka lola, eh, afongolaka lola, asalaka na ngonga.
Loba lisusu makasi yo moto ana bitumba.
Apesaka elonga ye, elonga ye, asalaka na ngonga. My Lord, amonga na lokumu ye, pesa ye lokumu ya na ngai. Ah, alongolaka soni, alongolaka soni. Ah,
Dis-le encore.
Alongolaka soni, soni. Oh my Lord.
Lève les mains. Ressens la gloire de Dieu. Quand il descend, même les morts ressuscitent.